Kila ibada ina tumbo la kuzaa vitu vizuri. Sasa kwa tumbo la ibada ya leo, leo wanapatikana watekeleza sauti. Sasa ukisoma katika kitabu cha Kutoka 19:5 pale kitabu kinatuambia hivi: ukisikiliza sauti kwa bidii ukaitendea kazi, basi utakuwa tunu kuliko makabila yote. Heri. Lakini pia tunaona kabisa kilichomletea shida Adamu wa kwanza ni kutoisikiliza nini? Sauti kwa bidii na kuitendea kazi. Lakini pia tunaona iko mistari mizuri mno kwenye kitabu 14 kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu 28 ambayo inasema kwamba katika maisha yako ukisikiliza sauti kwa bidii na kuizingatia na kuitunza, basi kila uingiapo unabarikiwa, kila utokapo unabarikiwa, hata kapu la kukandia unga linabarikiwa, hata mifugo yako inabarikiwa, na utakuwa juu tu, hutakuwa chini. Sasa kwa kuwa leo ni ibada ya kusimika watekeleza sauti, hebu basi tumbo la ibada leo kila mmoja limzalie mazuri. Kila mmoja apokee tumbo la ibada leo. Uko hapa, uko unaniangalia huko, upokee haja ya moyo wako asubuhi ya leo. Nataka yule anayeumwa apone leo. Anayehitaji promotion apokee leo. Anayetaka kazi apokee leo. Anayetaka kuolewa aolewe leo. Ambaye hana mtaji apokee mtaji leo. Ambaye hana pango la nyumba apokee pango la nyumba leo. Ambaye watoto wake hawajaenda shule apokee karo ya watoto wake leo.